Simba Bahari, Silent Ocean, Simba Bahari, Silent Ocean, Simba Bahari, Silent Ocean. Wateja wazuri, piga honi, piga honi, piga honi, piga honi, piga honi. Wanaitwa Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home, Istanbul Home, Istanbul Home, Istanbul Home, wanaitwa Istanbul Home. Mabibi na mabwana, naomba njia. Bosi mtu wa maana.
Na management ya Istanbul Home kwa kuona thamani na tunu kwangu kuhakikisha tunawaambia Watanzania nini tulichokuwa nacho. Kabla sijawapongeza, naomba radhi niwaombe kitu kama mtaniridhia. Mzee wangu, ndugu yangu, kijana mwenzangu, vijana wenzangu, niwaombe radhi na waandishi. Nimekuwa nikiitwa kwenye matukio kama haya huwa nawakumbuka ndugu zangu. Kuna marafiki zangu hawana pa kukaa. Kuna watu wana vyumba hapa, chumba hapa, choo, pazia hana. Naomba hapa zitoke carton au zitoke pazia pisi 10 ziende kwa bwana mdogo mmoja anaitwa Doto Magari, hana pa kukaa. Lakini nimeambia bosi wake Isa Tambu kaenda kumpangia nyumba Mwananyamala, hana mapazia. Kwa heshima yangu ulionipa naomba nipeleke pale pisi 12. Lakini sijaishia hapo.
Imepita, imepita hiyo.
Swaiba wangu, kijana ambaye nimempoteza katika ufanyaji kazi, Baba Levo, unajua nyumba anaishi. Anaishi kwenye nyumba ambayo anaishi 2300, ni apartment. Pazia anaweka mwenye nyumba. Yaani ukiingia huwezi kubadilisha. Mimi naomba nipate pisi 20 kumpelekea yeye. Pisi 10 ataweka raundi ya kwanza, pisi 10 ataweka raundi ya pili. Hilo limepita nadhani nitaondoka nazo.
Imepita hilo.
Lakini la mwisho, waandishi wa habari, hii ni habari, hii ni tunu kwenu. Waambieni Watanzania namna gani bidhaa bora zinapatikana wapi. Nimekuwa kila siku nikipiga kelele naongea, kuna watu wengine wanasema huyu mwehu, huyu anakauka koo. Lakini kila siku nawaambieni, unapoikumbatia Silent Ocean, simba wa bahari, lazima utapata mafanikio. Huyu hana maajabu mengi, kusema sijui mshirikina au nini, hana maajabu mengi. Anamuomba Mungu, anapiga goti, anafanya biashara. Alichowini kuikumbatia Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Kwa sababu gani? Mzigo unafika kwa wakati, mzigo unafika on time. Alafu zuri zaidi, Istanbul Home ameamua kuspecialized, akaamua kujieka, mimi siuzi makapi, siuzi makapi. Nisiwafiche, kuna pazia ukikaa hivi unaona nje hadi rangi alovaa nyepesi, hazina nuru. Huyu akaamua bora nilete pazia.
Za majumbani vile vile tumejipanga kwenye Ramadhan Cup vile vile. Unalijua ile.
Tuko vizuri.
Ndio. Nikiwa kama mkurugenzi wa Istanbul Home, kwanza sijajitambulisha.
Namba 9 ya kwangu.
Jina langu ni Amar Abdallah Balhaf, nikiwa kama mkurugenzi wa Istanbul Home.
Jamani, jina Meiselo Omar Abdullah Balhaf, sio Bamatraf, Balhaf.
Balhaf.
Pepo ya kwako wewe.
Sasa.
Utaendaje motoni mtu kama wewe?
Asante sana, asante sana.
Unatusaidia sisi. Firdaus ya kwako. Unapokewa na mahururaini wewe.
Hapa
Pepo yako. Kuna watu hapo.
kama mlivyoweza kuona leo tumefanya uzinduzi wa duka letu na mmeweza kumsikia DC ambaye ameamua vile ambavyo tunavifanya.
Balozi hai wa kudumu, tajiri mwaka mzima mimi balozi.
Wa kwako.
Wewe mambo ya kunipa miezi sita miezi sita wewe.
Balozi hai wa kudumu. Balozi hai wa kudumu. Sawa, tuna timu yetu Istanbul Home FC ambayo hivi sasa ipo kambini, ipo nchini Uturuki.
Asante.
Kambini.
Mimi nasafiri lini? Passport ninayo.
Ya, kila kitu kipo.
Na naondoka.
Mkurugenzi anaweka sawa. Kwa hiyo tunajiandaa kuelekea michuano ya Ramadhani Cup, tuko vizuri. Kundi letu tuna washiriki wenzetu, tunawaambia wajipange. Tumejipanga kwa sababu tunaamini hii ni fursa ya kipekee. Sisi ni mara yetu ya kwanza kushiriki. Tunashiriki kipekee, lakini lengo letu kubwa hasa kushiriki ni kuwapa fursa vijana wetu ambao wanacheza na pamoja na biashara zetu. Kama mlivyoweza kujionea, nadhani mmeona vitu quality ambavyo vinapatikana hapa. Kwa hiyo.